Nchini Malawi, mahakama kuu nchini humo imeamuru mamlaka ya elimu kuwapokea wanafunzi waliosokota rasta katika shule za umma kote nchini. Waliosokota rasta hapa tunamaanisha ile jamii ya Rastafari.
Kama huyo tunamuona hapo.
Yes, kama huyu. Sio zile rasta ambazo tunaenda kusuka wadada.
Anaekea shule hivyo.
Ehe.
Anaekea shule.
Sasa mahakama hiyo iliyoko mashariki mwa jiji la Zomba ilikuwa ikitoa uamuzi juu ya ombi lililowasilishwa na watoto wawili wa jamii ya Rastafari ambao walikataliwa kujiunga na shule za umma mwaka 2016 na 2010. Sasa wanafunzi hawa wawili hata hivyo waliruhusiwa kuendelea na shule baada ya kupata zuio hilo la mahakama. Jaji Zione Ntaba alisema kuwazuia watoto wenye rasta kwenda shule ni kuwanyima haki ya msingi ya kupata elimu. Lakini pia Wizara ya Elimu wanasema kwamba inapaswa kutoa tamko la kuruhusu watoto wote wa jamii ya Rastafari wenye rasta waruhusiwe darasani, na hili linapaswa kufanywa ifikapo tarehe 30 Juni. Jaji alitoa tamko hilo. Hivyo nafikiri mtindo wa nywele unaweza kuathiri masomo ya mtoto. Na ukizingatia tunafahamu kwamba jamii ya Rastafari ipo na wana imani zao, wana beliefs zao ambazo wanaziamini. Unaambiwa kwa takwimu dunia nzima kuna Rastafari kama milioni 1. Na katika baadhi ya mambo ambayo wanafanya ni kuacha nywele zao kukua ama kuzisokota, ndo hivyo Rastafari. Yani ni moja ya kitu ambacho wanaamini. Nyinyi, wewe kama Mkristo, wewe kama Muislamu, kuna vile vitu ambavyo unaviamini katika dini yako, si ndio? Sasa na wao katika imani yao hili ni jambo la muhimu sana. Na wengine pia utakuta labda hawali nyama na vitu vingine vingi ambavyo vipo katika imani yao hiyo. Sasa utakuta mtoto kazaliwa katika familia hiyo ya Rastafari na yeye ana imani hiyo ya Rastafari. Sasa unafikiri hiyo imzuie kwenda darasani ama kwenda shule kwa sababu tu ya imani yake?
Okay, unajua ambacho mashule mengi yamekuwa akizuia ilikuwa sio kuhusu imani ambao hawa wako nayo, ila tulikuwa tunachukulia hizo rasta kama tu mtindo wa nywele, kitu ambacho kwa mwanafunzi hatukuwa tayari kuruhusu hilo.
Okay. No.
Kuna jinsi ambavyo atakiwa mwanafunzi ya behave akiwa level ya shule, kisha aende hivyo akiwa mbeleni. Kuna maana hata kwenye elimu ya msingi kuna tofauti na sekondari, sekondari pia na chuo pia kuna utofauti. So wao walikuwa wanachukulia sio kama issue ya kidini ama kiimani, walikuwa wanachukulia issue tu ya mtindo wa nywele, kwa sababu hii leo huyu huyu ataingia hivi, mwenzie pia tamani hana hizo rasta, bidi naye akasuke, mtamruhusu pia?
Ya mtindo wa nywele ni kama fashion mtu anafanya. Ah, okay. Kwa hiyo kuna wale wengine ambao wanafanya kwa ajili tu ya mtindo, ameona amependeza, lakini kuna wale ambao ni imani yao.
Yeah. Ya mtindo wa nywele, amependeza, ni imani yao. Sasa kumjua huyu ni imani yake kimi na huyu hapa sio imani yake, ni mtindo tu. Sasa inabidi tena hilo ni jambo lingine. Ndio maana baadhi ya nchi walikuwa hawako tayari kwenye hichi kitu, ila kwa upande wa Malawi wao kuruhusu, that means inawezekana labda jamii imekuwa ni kubwa right now, kwamba sasa wako wengi, tushaona kwamba kumbe ni jamii ambayo kama ni jamii nyingine.
Yeah.
Ya ndio maana pia ilikuwa ngumu ama rahisi kuweza kuwazuia. Bongo uruhusu, utagombana na wanafunzi na wazazi wao. Yeah, yani itakuwa noma.
Mimi nataka kufahamu tu yani mfano, kwa sababu sisi ukiangalia especially shule za umma za msingi wengi hawaruhusiwi kusuka. Yani ni kunyoa msichana mvulana, na mimi ndo nimesoma hivyo.
Yeah.
Nimekuja kusuka sijui niko high school naenda chuo.
Yeah.
Unafikiri labda mtoto kusuka inaweza ikamzuia yeye kufanya vizuri kwenye masomo yake?
Definitely, yani big time. Ni kwamba tu mtoto anajaribu kuishi maisha ya mbele kidogo.
No.
Kamwona mamake mdogo wa Mbeya Songwe, umeelewa huko, amesuka mtindo fulani naye anatamani. Yule tayari, umeelewa, yule yani hata utaanza hivyo tu.
Sio lazima mtindo, kwa sababu unasuka zile nywele tano za twende kilioni.
Yani unaporuhusu jambo, unajua kwamba kuna upande wa pili. Yani ukishamruhusu mwana basi sukeni nywele tatu, kesho kutwa ataka tatu na nusu. Afa kuangalia vipi unanitaza. Kesho kutwa itakuwa sita. Baada ya hapo atabadili style nyingine. Kwa hiyo ni heri kutozuia kabisa ili kuokoa jahazi zima. Ukisharuhusu kidogo tayari unakuja kuingia mbali zaidi.
Bana, mtoto wa kike anapendeza.
Umeelewa?
Mbona shule za private wanaruhusu mtoto anaenda amebana na wanafanya vizuri kabisa kwenye masomo?
Na ndio maana ikawa private. Ndio maana pia ikawa private. Hata maofisi pia kuna maofisi binafsi na ya serikali. Ya serikali baadhi ya vitu kule wanafanya huku huwezi kufanya, huku pia unafanya kule huwezi kufanya.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kule tuliamua kuweka hiyo ili kuweka standard ya kimaisha pamoja na mfumo, kwa mfumo uko hivi. Huwezi ukaenda shuleni ukajipangia kile cha kufanya. Ndio maana hata pia elimu ni bure. Sasa elimu bure pia utupangie na misuko yako kimi? Haiwezekani. Sasa kasukwe huko lipia na fedha zaidi.
Kwanza kazi zile fedha ambazo mnalipia nyingi nyingi zakaa pia ni makato pia ya hiyo misuko yenu. Lakini pia bana haiwezi kuwa sawa.
Lakini mimi
Kwa nini usuke?
no bana, mtoto wa kike anapendeza kusuka.
Umeelewa? Hai. Wewe ukisuka, mimi pia natamani kiduku sasa. Niko darasa la 7.
Ah, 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 ah.
Si haki sawa.
No, sio haki sawa.
Upendezaji wa mtu wa kike si kusuka. Wa mtu wa kiume ni cutting mbalimbali.
No, anyoe kwa sababu kama msichana anasuka lakini mmeweka mtindo kwamba utasuka tu twende kilioni labda nywele 5 mwisho 7, si ndio?
Kwa mimi pia naomba anyoe vipi? Na wewe pia nyoa tu ni sawa.
Na wewe mwanaume unanyoa, hakuna kunyoa kiduku, hakuna nini. Ni mnakuwa level. So kwamba huyu unaweza kusuka rasta, sijui unaweza ukabana, na wewe sijui fanya kiduku, weka na a.
No, no, no. Wote nyoeni.
Suka jamani.
Issue ya kusuka uje ukubwani ushakuwa mtu mzima.
No.
Mbona pia utasuka utachoka unajua. Ukubwa huyu ambaye sasa hivi analia kusuka shuleni, sasa hivi amenyoa tunamuona huko barabara yuko tu mtaani.
Uchoki.
Mbona sasa hivi usuki?
Hapana bana. Mimi naamini sioni kama yani kumsuka mtoto inaweza ikamzuia yeye kuperform vizuri kwenye maisha kwenye elimu yake.
Haiwezi kuwa sawa. Yaani issue ni kwamba issue sio msuko. Sisi tunaangalia effects mbalimbali.
Okay.
Unaporuhusu kitu fulani kunakuwa kuna mwanya. Kesho pia ataomba eleni kwamba mwalimu ukishasuka ili pia ukae vizuri naomba pia eleni. Utaambia sasa eleni pia kama sio mbaya sana basi sio kuning'inia, eka tu kubana. Kesho kutwa basi ni pia lipstick kidogo nikamilishe muamala wa msuko.
Okay.
Azidi kuja unajua.
Sasa mbona umeenda mbali?
Sasa watana pia mbali hawa wanafunzi. Wewe bana sikia, huko shule unasoma shule ya serikali, hapo tunanyoa. Kifika level ya kusuka utafanya hivyo chuo na maeneo mengine. Yeah. Ni stand ya maisha, tusiende mbali sana.
Jamani, mimi tusuke kidogo.
Usuke kidogo vipi?
Kama wenzetu Malawi wameruhusu marastafari kujiunga na elimu kwenda shuleni wakiwa na rasta zao. Kusuka nywele 5 ni nini jamani? Binti anapendeza.
Ni nywele 5. Sisi huku pendeza.
Tuonyeshe tofauti kati ya mtoto wa kike na wa kiume.
Pendeza kwenye ubongo. Yaani pendeza hapa, pendeza hapa. Unasoma, nataka upendeze kichwani.
Sasa mimi napendeza hapa, napendeza kwani siwezi kuwa na vyote?
Ubongo. Kwa sababu haiwezekani ukatusukia vizuri alafu liefu umelitoa pale. Huo msuko umesaidia nini pale?